Sasa huu umekuwa ni kama wimbo wa taifa hivi, kama wimbo wa taifa. Ndugu zangu, mimi kijana wenu nikishirikiana na wenye viti wenzangu, tunatamani watu wetu wapate mikopo hii. Maana yake nini ndugu zangu? Mara nyingi imesemekana baba ndio mtafutaji, lakini kuzunguka zunguka ndani ya kata hii nimeona wamama wanajishughulisha sana ndugu zangu, na hawana mikopo. Tuwasaidie wapate mikopo, waweze kufanya biashara zao, waweze kulisha jamii hii, waweze kukuza uchumi, watusaidie wa baba. Na ndio maana wakati mwingine wa mama wanasema tena nkusu batogo bane ne nkusu cha ashiranga na batogo bane. Mtusaidie sasa wa mama. Kijana wenu nimekuja hapa kuja kuwaomba mnipe kura za ndio, nikapambane nipigane huko niendako, nikishirikiana na wenye viti wangu na mbunge na Dr. Samia Suluhu Hassan, ili muweze kupata mikopo hii. Ndugu zangu, tunaongea, inawezekana watu hawajui. Ndugu zangu, mimi kitaaluma kabisa ni mtu mtaalamu wa mambo ya kifedha, ni mtaalamu wa mambo ya biashara na masoko, lakini nimefanya kwenye taasisi hizo takriban miaka 15 ndugu zangu. Kwa hiyo ninajua vizuri eneo hilo. Kwa hiyo mna mtu sahihi ndugu zangu tosha, ili tuweze kwenda kufanya kazi ndugu zangu, ili watu wetu wapate mikopo hiyo ndugu zangu. Lakini kwa kukimbiza muda tu ndugu zangu, vijana na jamii yetu kwa ujumla wanapenda michezo. Kijana wenu, matamanio yangu na ndoto yangu niione kata ya Rwanima watu wakishiriki katika michezo. Na mtakaponichagua ndugu zangu, mtakapomchagua Nzilanyingi, mtakapomchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, kila mwaka tutakuwa na ligi ya mpira katika eneo hili kwa miaka yote 5 au 4 isiyopungua. Inawaleta Wajita, inawaleta Wakurya, inawaleta Wasukuma na watu wengine, Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wale wasiokuwa na dini, pamoja wote tunazungumza lugha moja ndugu zangu. Lakini michezo ndugu zangu, michezo inatoa ajira. Michezo inawaleta watu kufahamiana ndugu zangu. Ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 tutahakikisha vijana wetu wanacheza katika michezo mbalimbali ndani ya kata hii. Lakini kubwa ni kuboresha viwanja. Jana nilikuwa radio station moja inaitwa Dira FM. Wale waliokuwa wanasikiliza mida ya saa 2 nilikuwa pale na nikaulizwa juu ya uwanja huu. Nikaulizwa uwanja huu ni halali kuwa uwanja? Nikaambia sio halali, sio sahihi sana, na kwa sababu hatuna maeneo ya kucheza ndio maana tunacheza hapa. Kwa nini sio halali? Kwa sababu inapita treni pale ndugu zangu. Kwa hiyo ni hatari. Nikasema, mtu mmoja akauliza Chanila, nikasema kuna viwanja ambacho kiko shule, tutakiboresha kiwanja chetu na viwanja vingine ili vijana wetu waweze kucheza mpira ndugu zangu.